Lakini kuna siri moja ambayo nataka nikwambie wewe unayepunguza uzito. Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yangu, na kukaribisha sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo huwa naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, yanayohusiana na chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo kuungana na channel hii hakikisha una subscribe na ubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara ninapoweka video mpya. Well guys, katika video ya siku ya leo ni kind of nataka kupiga story na nyie, lakini kuna mambo pia nataka niwashauri. Kwa kuwa nimepokea message nyingi sana za watu ambao wanatamani kupunguza uzito ila hawajui ni vitu gani wanatakiwa kuvifanya. Na kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi, ukiangalia unaweza usijue kipi ni sahihi na kipi hakipo sawa. Na pia nashukuru kwa wale ambao wanaendelea kunitumia message zenu kwamba mmefanikiwa, mmepunguza uzito, mnaendelea vizuri, mnajisikia furaha. Nafarijika sana, nafurahia kwa kweli. Kama haya matokeo ya hawa watu pia ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri sana. Raha nasikia mimi kochi wao. Kwa hiyo kama maneno ninayoongea anaweza akamsaidia mtu katika maisha yake, why not? Kwa nini nisiseme kitu ambacho nakijua na na uhakika kinafanya kazi? Well, kwa wale ambao wanahitaji kupunguza uzito na hajawahi kabisa kujaribu kupunguza uzito na hajui ni wapi aanzie, kuna mambo machache ambayo nataka nikushauri, natumaini anaweza akakusaidia. Jambo la kwanza, naomba uweke akilini kwako kwamba hiki ni kitu ambacho kitafanyika kwa muda mrefu, wala si jambo la siku 7. Una kilogramu 100, usitarajie ndani ya wiki 2 huo umeshafikia kilogramu 70. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani na hakishauriwi kiafya. Kwa wiki unashauriwa kupunguza kuanzia kilogramu 1 hadi kilogramu 2. Ila kama una sababu zingine za ziada, basi unaweza kupunguza hadi kilogramu 3. Unapokuwa unapunguza uzito, usitake kupunguza uzito mkubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu ukipunguza uzito mkubwa ndani ya muda mfupi, uzito huo utakuja kurudi tena kwa kasi pindi utakapoacha kufanya kile ambacho unakifanya katika hiyo safari yako ya kupunguza uzito. Kwa hiyo nenda hatua kwa hatua, na mwili wako uendelee kuzoea mazingira mapya ambayo unayatengeneza. Mwili ukishazoea, hata ule uzito utakapopungua utakuwa ni rahisi ku maintain. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba hamna dawa maalum ambayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kukusaidia kupunguza uzito. Hamna dawa maalum endapo hautazingatia vyakula vingine vya siku nzima. Ukipewa dawa ukaambiwa hii ni dawa ya kupunguza uzito, aidha iwe inakusababishia kuharisha au iwe inakusababishia kufanya kitu chochote kile, na vyakula vyako vingine vikabaki kuwa vile vile ambavyo ulizoea kula, au kiasi cha nishati lishe ambazo unakula kutoka kwenye vyakula kikaendelea kuwa kile kile au kikawa zaidi, hamna namna yoyote ile dawa inaweza kukusaidia kupunguza uzito. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa ujue. Utakapotoa hela yako kununua dawa ukaambiwa ya kupunguza uzito, tambua vyakula unavyokula ndivyo vitakavyoamua upunguze uzito au usipungue uzito. Kama kuna dawa kuna mtu ameshawahi kuitumia ikamsaidia kupunguza uzito, muulize kama kweli alitumia ile dawa peke yake pasipo kubadilisha vyakula au pasipo kufanya mazoezi. Kama ni kweli alitumia ile dawa peke yake, naomba comment hapo sehemu ya comment. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba kinachokusaidia kupunguza uzito ni kula nishati lishe kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako unatumia. Nishati lishe hii ni nguvu ambayo inatokana na chakula. Kila chakula kina nishati lishe yake. Sasa vile vyakula utakavyokula vyote kwa siku nzima, jumla ya nishati lishe zake zikawa ni kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako unatumia, lazima utatengeneza mazingira kwenye mwili yatakayokusaidia wewe kupunguza uzito. Na kama imetokea nishati lishe za vyakula ambazo umekula Jumla ya vyakula vyote umekula, nishati lishe zake zimekuwa nyingi zaidi ya zile ambazo zinatumika ndani ya mwili wako, basi utaendelea kuongezeka uzito. Hicho ndo kitu ambacho huwa kinatokea. Na ikitokea hizi nishati lishe zimebalance, yani zinazotoka zinazoingia zote zipo sawa, basi uzito wako unakuwa una maintain. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Huo ndo uhalisia kwa mtu ambaye hana tatizo lolote la homoni. Kupunguza uzito kunatokea kitu kama hicho. Inapotokea unafanya mazoezi, ina maana unafanikiwa kutoa nishati lishe au nguvu nyingine nje ambayo sasa itakuja kukusaidia nishati lishe ulizokula ziwe kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako umetumia. Nishati lishe za hivi vyakula, hamna trick yoyote ambayo naweza nikakufundisha kujua hivi vyakula kwa sababu tumevisoma. Mimi navifahamu kwa sababu nimevisoma. Najua yai size ya kati lina nishati lishe 78. Ninajua wali gramu 100 zina nishati lishe kiasi gani. Kwa hiyo ni kwa sababu nimevisoma, siwezi nikakupa trick ya wewe kuweza kuvijua. Ila kitu ambacho ninaweza nikakusaidia ni kwamba chagua vyakula ambavyo vina virutubisho vingi. Chagua vyakula ambavyo vina virutubisho vingi. Kama itakuwa ni ngumu pia kujua chakula gani kina virutubisho vingi zaidi ya kingine, nimeweka video nyingi sana katika hii channel. Naomba nikuoneshe tu mfano hii video. Ukitaka kujua mboga mboga ambazo unatakiwa kula, chagua video hii, ziangalie mboga mboga hizi na uchague ambazo zinapatikana kwa rahisi. Kwa upande wa matunda pia angalia video hii ya matunda, angalia matunda ambayo yanapatikana eneo unaloishi kwa urahisi. Na kwa upande wa vyakula vya wanga vyenye wanga nzuri, angalia video hii kwa sababu wanga hazifanani. Kuna wanga ambayo ni hatari kabisa kwa mtu ambaye anapunguza uzito, haruhusiwi kula. Kwa hiyo angalia video hii. Ukitaka kujua vyakula vya protini pia ambavyo unatakiwa kula pia angalia video hii. Nimeelezea makundi yote ya vyakula. Lengo ni kuweza kukurahisishia wewe usipate shida kujua ni chakula gani kinatakiwa kula ili uweze kupunguza uzito kwa urahisi. Jambo lingine unatakiwa tu kubalance kiasi. Yaani ubalance kiasi. Hata kama nimekwambia samaki ni mzuri, haimaanishi ukala kilo 2 za samaki eti kwa sababu samaki ni mzuri. Unatakiwa ubalance kiasi. Hivi ni vyakula ambavyo vitakufanya ushibe kwa muda mrefu, jambo ambalo litakuzuia wewe kula nishati lishe nyingi ndani ya muda mfupi. Na kitu kingine unaweza ukaangalia vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka katika video hii. Kwa kweli nimejitahidi sana kuelezea kila upande vyakula gani unatakiwa kula. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naweza nikakushauri wewe ambaye unahitaji kuanza kupunguza uzito, hasa katika upande huu wa chakula. Wengi mnadanganyika na dawa ambazo kwa kiasi kikubwa huwa hazifanyi kazi. Zikifanya kazi ujue mtu kajumuisha na mazoezi. Kwa hiyo hiyo inataka kutuambia kwamba mazoezi ndio yalomsaidia na wala sio ile dawa. Video yangu ya mwisho kwenye hii channel kabla ya hii video nilionyesha smooth. Ile smooth sio dawa. Kwa nini katika video yangu iliyopita kabla ya video hii nilionyesha kinywaji na nikawaambia kinasaidia kupunguza uzito? Well, hiko ni kinywaji ambacho kwanza kwa wale ambao hawajaangalia hiyo video, tumetengeneza smooth kwa kutumia tango, tumetumia limau, tumetumia tangawizi na tumetumia maji ya mchaichai. Hivi vitu ambavyo vimetumika kutengeneza ile smooth vyote vina vitu ndani yake, antioxidants ambazo zinasaidia katika kukurahisishia wewe safari yako ya kupunguza uzito endapo utajumuisha na vyakula vingine. Sawa? Kwa hiyo ile smoothie yenyewe kama yenyewe haina miujiza ya kusimama kukusaidia kupunguza uzito endapo utaendelea kula nishati lishe nyingi zaidi ya zile ambazo zinatumika kwenye mwili wako. Mtu mwingine anaweza akanywa ile smooth asubuhi akareplace na breakfast, labda umekunywa saa 3 ile smooth au saa 2. Then baada ya masaa 4 unatakiwa kula chakula cha mchana kwa sababu hutakiwi kuhisi njaa wala hutakiwi kukaa muda mrefu bila kula. Baada ya kula yenye smooth, kunywa ile smooth masaa 4 yanatosha wewe kula mlo wa mchana na chakula cha siku nzima. Ukireplace tu hivyo tayari unaweza kuona matokeo mazuri. Ila yenyewe kama yenyewe sio dawa na wala sitakwambia ni dawa ambayo itakusaidia wewe, ambayo utaendelea kunywa soda, utaendelea kula vyakula vyenye sukari, ambayo utaendelea kula wali mweupe na vyakula vingine ambavyo ni vya kukaanga vyenye nishati lishe kubwa, eti ikakusaidia kupunguza uzito. Hizo ni ndoto za bunuasi na siwezi nikakwambia kitu cha uongo. Naongea kulingana na science inavyosema.
Bila shaka tumeelewana katika upande wa chakula. Kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu ni upande wa mazoezi. Guys, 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 guys. Najua unapata wakati mgumu sana wakati wa kufanya mazoezi haya ya channel hii kama uzito wako ni kuanzia kilogramu 100. Kuna video baadhi ambazo ni rafiki kwako, lakini video zingine si rafiki kabisa kwako. Unapofanya mazoezi haya unaochosha mwili. Kwanza uzito wako bado haujastahimili. Angalia video hii, angalia video hii. Hizi ni video ambazo zinaweza zikakufaa wewe mwenye uzito mkubwa sana. Unaweza ukairudia video mara 3, mara 4, mara 5, yani mpaka uone kabisa umesweti huko vizuri, yani ndo nasema umetosheka. Uzito wako utakavyopungua utaungana na mazoezi mengine kama unavyoona ya mikono, ya kupunguza tumbo na nini. Lakini kuna siri moja ambayo nataka nikwambie wewe unayepunguza uzito. Najua kabisa unatamani kupunguza tumbo. Najua kabisa unataka kupunguza tumbo na wala hutaki kupungua sehemu nyingine ya mwili. Na mwingine najua kabisa kabisa anataka kupunguza mikono. Na ndio maana unanitumia message unasisitiza, yaani Joan, mimi nataka nipunguze mikono tu, yaani mikono yangu naichukia kama nini. Lakini ukweli ni kwamba unapokuwa unapunguza uzito, utapungua sehemu zote zenye mafuta yaliyokithiri. Na ili uweze kupunguza mafuta yaliyokithiri vizuri, unashauriwa kufanya mazoezi yanayohusisha mwili mzima. Usipende kuchagua mazoezi. Nimeandika mazoezi ya tumbo kwa sababu mnaniuliza sana mazoezi ya tumbo. Na of course yatakusaidia kukaza tumbo lako, yatakusaidia kukupa muonekano wa tumbo dogo kwa sababu yanakaza ile misuli ya tumbo. Lakini unapokaza misuli ya tumbo, kuna yale mafuta ambayo yapo juu ya tumbo. Yale mafuta mara nyingi huwa yanaondoka kwa urahisi ukifanya mazoezi yanayohusisha mwili mzima, hasa hasa mazoezi ya cardio. Nikisema mazoezi ya cardio, namaanisha mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kuruka kamba, mazoezi ya kuendesha baiskeli na mazoezi yote ambayo yatafanya mapigo yako ya moyo yaende kasi. Hayo ndio mazoezi ambayo huwa yanaunguza mafuta mengi, yani zaidi hata na unavyofikiria wewe. Najua unataka kupunguza mikono. Usikomae siku nzima kufanya mazoezi ya mikono peke yake. Fanya na mazoezi mengine yanayohusisha mwili mzima, utapata matokeo mazuri na kwa haraka. Na wala usihuzunike unapokuwa unapungua mwili mzima, kwa sababu kinachopungua ni mafuta mabaya. Na baada ya kupungua utafanikiwa kujenga misuli mizuri. Okay guys, kwa hiyo usiwe disappointed, fanya mazoezi. Ukifanya mazoezi ya mwili mzima, basi utachagua na mazoezi ya kiungo ambacho unataka ukifanyie kazi. Lakini mazoezi ya mwili mzima kwanza. Sawa wapenzi, nina mambo mengi sana ambayo nataka niwaambie, lakini siwezi nikasema yote katika video moja. Video itakuwa ni ndefu sana. So kwa hayo ambayo nimewaambia siku ya leo, anza kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku tunaishi ili tuyafurahie maisha. Usichukulie kama ni mateso, usichukulie mazoezi kama ni mateso. Yaani yafurahie kabisa na usahau kama unahangaika kupunguza uzito. Na usijisikie vibaya. Duniani tupo watu aina tofauti tofauti. Unakuta tu mtu unakutana naye anakuambia umenenepa. Hajui ni kiasi gani unahuzunika na yale mafuta ambayo upo nayo unatamani kuyatoa, hajui. Kwa hiyo watu kama hao wasikusumbue sana kichwani, wasikusumbue sana kichwa. Wewe fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Mazoezi ni afya, ni zaidi ya kutengeneza shape guys. Ukifanya mazoezi ni tiba ya vitu vingi, vitu vingi sana. Kwa hiyo yes, ukiwa una swali uliza sehemu ya comment, uliza sehemu ya comment YouTube, na wala usinitumie message kuuliza swali. Sawa, usinitumie message kuuliza swali kwa sababu maswali yote najibu YouTube. And by the way, nawapenda sana, nawajali, nawapenda, nawajali, nawapenda, nawajali na nani. Okay guys, kwaherini, tuonane katika video zijazo. Kama umeangalia video hii mpaka muda huu, asante sana. Hakikisha una like, mtumie rafiki yako ambaye huwa anatamani kupunguza uzito, na nitaendelea kuwajuza mambo mengine mengi zaidi kwa sababu nina experience, nimeshaikuwa na uzito mkubwa. I know hutaamini, lakini kwa wale ambao wamesubscribe muda mrefu, nishai kuelezea katika moja ya video zangu hapa YouTube. So ni kitu ambacho nakijua, nimekifanya, na ndio maana naweza nikakupa ushauri ukafanya kazi. Okay guys, bye bye. Tuonane katika video zijazo.